Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na Mwarabu shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Kaka Mwarabu, kwema?
Kwema kwema, habari ba?
Safi, mmeamkaje?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Naona asubuhi asubuhi umekula uzi wako juu, kofia mpaka na uzi wenyewe.
Ai, kofia hii sio yenyewe, kofia ya sanda hii.
Na hii ya sanda.
Bado haijairuti.
Lakini huu uzi hapa wa blue ndo wenyewe huu.
Huu wenyewe kabisa kabisa.
Original kabisa huu.
Au unataka kuskani barcode hapo?
Ah, kumbe barcode zipo kweli.
Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kuihujumu Simba ni wewe mwenyewe tu. Ukitaka kuvaa jezi feki ni wewe mwenyewe tu.
Kumbe. Lakini hii ndio ile ambao wanasemaga ili.
Hayo ya kwa wao, wale walitupa mileage tu sisi.
Lakini sio kwamba ndio ile ambayo ilivuja kweli.
Ina tofauti ile iliyovuja ilikuwa ina V collar, hii haina ni round neck. Hapa ilikuwa na nyeupe kwenye mo, hii blue. Kwa hiyo yani kwa ufupi anatakiwa Jeruti awe alert tayari kwa sababu kuna mzigo mwingi wa jezi feki ulishaingia.
Kuna watu tayari wanaanza kuharibu biashara.
Tayari. Yaani ikiwezekana kuwe na utaratibu kwenye viwanja vya mpira, kuwe na ukaguzi, unaskani barcode ndio unaingia. Una jezi feki, unachezea bangili, unakaa kwenye defender, utatuambia umenunua wapi.
Kama sio. Lakini si unajuaga kuna wale wengine 43 mbali 45.
43 sio mbali ukiamua kufanya jambo. Ni mbali kweli, lakini ili timu iwe na kiwanja chake, iwe na basi lake, wawekezaji waje kama hivi, 43 sio mbali. Wewe hata meki hata bukubuku, watu wanacheza michezo kila siku. Weka bukubuku jerojero utafika tu 43 sio mbali. Ukipata mdhamini akakusapoti, imeisha hiyo.
Kwa jezi moja tu. Young Africans nimeona wakisema bwana kola mlikuwa mnawasema lakini na nyie mmeiga mule mule.
Yanga ni asidi, hana sababu. Unajua Yanga ni kama nyoka. Anakugonga wewe unadondoka unakufa, anashika njia, unaenda zake, anaenda zake.
Kwa nini?
Hakutafuni, hakumeza, hakufanyi kitu.
Kwa nini sasa unawaita hivyo?
Si asidi? Yaani asidi ni na mchawi hawana tofauti. Mchawi anakuroga kwa mafanikio yako wewe, yani anamchukiza.
Ukifanikiwa.
Anakuroga tu. Anaweza akakurogea mwanao kwa sababu anafanya vizuri shule. Ndo mchawi. Yaani hulka yake anapenda vitu vibaya vikutokee. Mchawi, shetani, asidi, baba mmoja mama mmoja.
Kwa maelezo yako Mwarabu, inaonekana kwamba hata wale ambao walizitrendisha hizo wakazivujisha kupiga picha zile mbovu mbovu itakuwa ndo wenyewe.
Ndo Yanga. So ametumia kiswaswadu hiki hapa, mkiona hiki kiswaswadu hiki. Hasa hiki kiswaswadu upige picha, kinapiga picha, kina kamera.
Kinapiga picha.
Unapiga picha alafu ndo unaposti, unategemea nini?
Ili mradi tuzionekane.
Ili mradi tu uasidi. Sasa baada ya kutukomoa wametupa mileage.
Kwa hiyo wao ile walifanya kama branding.
Walitaka kuua soko, walitaka kuua kwamba huyu bwana asifanikiwe. Ni kitu ambacho ngumu. Yaani Mungu akishakuandikia. Ndio maana kuna gari moja nilipishana nayo lori liliandikwa hata neema za Mungu pia mnachukia. Yaani Mungu akishaamua kukupa, huwezi kuliziba jua kwa ungo.
Ndio Itoshi kusema kwamba safari hii nyie mmefanikiwa kupindua. Maana kipindi kile nakumbuka watu wengi walikuwa wakisifia sana jezi za upande wa pili kwa maana ya Young Africans. Lakini msimu huu nimeona hata watu wa Yanga wenyewe zilivyotoka tu jana wameanza kusema kweli mtani safari katuweza.
Ukweli uko hivyo. Toka alipoondoka yule Sheria Ngoi hawajakuwa tena creativity, hamna tena mbunifu pale. Kwa sababu ni yale yale tu, ile goli 5 ndo wamebadilisha kutoka kitenge cha Kongo wameweka kitenge cha Burundi. Yaani hakuna ubunifu tena, ni mule mule tu anapita.
Kwa hiyo Sheria Ngoi ndo kasababisha yote haya.
Sasa akataka yote, lakini mwenye kiranga ambiwi pole, anaambiwa koma.
Sawa, Mwarabu bana, nakumbuka wakati afisa habari ya Ahmed Ally anatamka kwamba tutazindua tarehe ngapi, alisemaga maana kutakuwa na mtu mzito, mchezaji ambaye amefanya makubwa Afrika na nje ya nchi. Lakini hili naona limepita, sijamuona Mwarabu.
Mshereheshaji anatafuta namna gani atauza brand yake, atauza bidhaa yake. Umeshanielewa vizuri? Yaani how atadelivery kile kitu ili watu waje kusupport. Amefanikiwa jana, ukumbi umejaa, na kama kweli wale wote wamelipa 250, tuko mbali.
Umejaa. Pesa ya kutosha imeingia.
Tuko mbali sana.
Na wale ambao wana comment wakisema wana Simba bana mmezoea kudanganywa, hata ile nale mmedanganywa kuhusu wachezaji hao ambao watakuja kuzindua jezi.
Haina shida sisi kudanganywa kwenye Simba yetu, tuko radhi tudanganywe. Kwenye Simba yetu, kwenye jambo na Ahmed Ally asitumie nguvu kubwa yani kuongea vitu kama vile. Yeye aseme tu uzinduzi Superdome shughuli imeisha.
Tarehe fulani.
Yaani ili mradi tu lile neno Simba au logo ya Simba iwepo. Shughuli imeisha.
Itoshe kusema hivyo.
Imeisha, shughuli imeisha. Utumie nguvu kubwa.
Mtani wako mmoja hapa alipita akakwambia jezi ndio kali, lakini hizo hazichezi, kwamba kashajiamini kwenye jezi umempiga lakini uwanjani anakumudu.
Hilo ni swala la muda. Hilo ni swala la muda tu. Na tunalifanyia kazi. Yaani hilo swala tunalifanyia kazi. Ndio hicho kitu kinachotuuma tu. Maana tulikuwa tunasononeka kwenye jezi, tukiingia uwanjani tunapasuka. Sasa Sehemu ya kwanza tayari, bado mission 2 ya uwanjani
Kwenye kukiwacha.
kwenye pichi.
Lakini ukiangalia sajili zako na msimu huu,
Tumefanya usajili mzuri sana. Yaani ni namna gani Fadlu ataondoka mapema kuliko makocha wote msimu huu?
Mwarabu, sijakuelewa hapo.
Ni namna gani Fadlu ataondoka mapema kuliko makocha wote kwenye ligi ya NBC? Pengine akawa ni Fadlu.
Kwa namna gani labda mpaka unazungumza hivyo?
Afungwe na mtani kwenye shirikisho, asiingie makundi Champions League. Unamwona Fadlu akiendelea kuwepo kwenye kocha kwenye benchi la Simba.
Si mnatengeneza kikosi na wanasemaga kuunda timu kunahitaji muda kidogo, miaka hata 5 hivi unatengeneza timu ina balance.
Yanayotengenezwa ni madaraja, majengo, mashule. Timu ilishatengenezwa na ishaundwa toka mwaka 1936. Inafanywa rebuilding. Unajua rebuilding?
Yes.
Yaani pamechakaa hapa unapiga rangi. Pana ufa unaziba ufa. Kama kila siku tutatengeneza timu itakuwa timu ya namna gani?
Kwa hiyo itoshe kusema Fadlu Davids msimu huu asipomfunga mtani, asipowapeleka klabu bingwa robo finali ama nusu, hatua ya makundi mnapita naye.
Makundi sio makundi. Atakuwa kocha wa kwanza kuondoka kwenye NBC Premier League. Na sisi
Katika hilo pia Fadlu amesema akilalamika kwamba anataka mchezaji aongezewe mchezaji mwingine, kupitia wachezaji kwa kuondoa kwa kuongeza mchezaji mwingine.
Fadlu kwenye hilo amechukua ngao akaenda kupambana na Simba. Unajua Mmasai hawezi kupambana na Simba, lazima mkono wa kushoto awe na ngao, mkono wa kulia awe na mkuki. Kwa hiyo Fadlu amesukuma kete. Umeshanielewa? Ndio hiyo ngao. Bwana, likitokea la kutokea, sijafuzu, nimefungwa na mtani. Nilishasema hili kabla. Sijui umeelewa point yangu kwamba amejilinda kabla ya kwenda vitani.
Nakuelewa. Lakini yes, na anatizama kikosi pre-season yote, anaona kwamba katika wachezaji ambao niko nao sijaona mwenye X factor, mwenye kazi hivyo, hajaona game changer ambaye kama kweli kataitika na mechi kama ya mtani ama zile mechi za klabu bingwa
Nikwambie ukweli, kikosi kile alichokuwa nacho Fadlu, mpe Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, Simba anachukua kombe.
hapa NBC.
Hii NBC, Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu, Dese Mukwala, Mbavu na Muhammad Bajaber, Omar Marmoush, kulia una Elie Mpanzu, Neo Maema, Shekhe Liverpool anayesumbua Uingereza hapa atatafuta sare kwa tochi.
Juma Mgunda. Ndio. Ama ndo yale yale Ahmed alivyosema kwamba mbadilishie na Manchester United.
Sasa Neo Maema anacheza, kuna super sub Jean Shawa, specialist wa free kick. Chini kuna Lasane Kante, kuna Kagoma.
Kagoma.
Mbavu kapteni Shabalala, kulia huyu Kamara, maana kuna double Kamara. Kuna Kamara mbavu ya kushoto alafu kuna Kamara golini. Huyo Kamara mwenye jiangalie. Asipo akifanya utoto wa msimu uliopita Yakubu anachukua namba. Kila sehemu tuna watu wawili wa maana. Yaani kila sehemu sasa hivi akiumia mtu atushiki kichwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia Mwarabu, kuelekea siku ile tunasema ile Simba Day dhidi ya Gor Mahia, itakuwa ule mpira ambao tutakwenda kuona ndio itakuwa ni kama alert hivi kwa mtani wako kuelekea mechi ya Ngao ya Hisani.
Inaweza ikawa hivyo au isiyo hivyo, kwa sababu ile ni bonanza. Na kila mtu atataka kuonekana, wote watacheza. Wachezaji karibia wote watacheza. Kwa hiyo kila mtu atataka kuonyesha namna gani. Na kuna wachezaji wanavuma tu kwenye ile Simba Day, baada ya pale shughuli imeambatana na mvua. Umeshanielewa? Kwa hiyo ile ni siku ambayo si kipimo sahihi cha nini. Kipimo sahihi ni mechi ya ngao, kipimo sahihi wale wa Gaborone. Umeshanielewa? Pale tutajua ipi first 11 ya Fadlu na yupi ni mchezaji super sub wa Fadlu. Lakini Simba Day lile bonanza, kila mtu ataingia atacheza. Kila mtu ataonyesha alichokuwa nacho.
Ally Kamwe alisema kuna timu ambazo tumezifunga mara mbili mbili ama nje ndani wakihusisha timu yenu ama Simba Sports Club, lakini bado inaonekana mnawadogosha na kuwadharau Yanga. Akasema safari tunapiga utusini, kwamba bado anasindikiza kusema kwamba msimu huu kuanzia Ngao ya Jamii atazidi kuwakanda mpaka msimu unatamatika.
Ako kamdomo ndo kalichokumponza kocha wa Kenya McCarthy. Kamdomo kama ako amefuzu, ameenda robo finali, akasema Tanzania ndo anaenda kupata kipimo hasa cha mashindano haya. Yeye akaja kupigwa na Madagascar ambaye huko alichezea mbili za mkwezi. Kwa hiyo maneno yana muda wake, tumpe muda. Unajua kila kitu muda ndo hakimu wa kweli. Tumpe muda, ni haki yake kuongea. Sikatufunga mara 6 mfululizo. Utaongea nini? Ukija kwenye data si kweli kufunga. Ni haki yake kuongea. Lakini hajui kwamba sisi kinatumiza kiasi gani. Na hajui sisi tunapambana namna gani kutoka kwenye huo uteja. Atakuja kutubeba yule. Mzee wake si yuko hapa jirani yetu. Sema kwa vile mzee wake mwenzetu hana shida na sisi. Tutakuja kushinda nyumbani kwake pale.
Atatafuta hoteli akalale siku hiyo.
Kwa hiyo tarehe 16 ambayo ndio siku ya mechi tutarajie makubwa kutoka katika kikosi cha mnyama.
Sitegemei mimi kuona utoto utoto. Yale mpira unatoka urudi ndani. Kwa sababu ukifanya utoto huo namba ushapoteza. Unamfanyia nani utoto huo? Umeshanielewa vizuri? Wakae mage Simba yenyewe inakuaga, Simba inakuaga wanajitafuna wenyewe kwa wenyewe. Wana slogan moja nzuri sana, nguvu moja. Lakini nguvu moja haitumiki, kuna masnichi ndani ya Simba.
Mule kwenye kikosi, kwenye klabu, kwa maana sio wachezaji, uongozi.
Mule mule ndani ya Simba. Unajua wachezaji, mchezaji ni mwajiriwa. Na mwajiriwa anafuata kauli ya bosi wake, fanya hivi. Umeshanielewa? Ni professional anayejielewa peke yake, atambauza mechi asiuze. Lakini hao wachezaji wengine pale pale kwenye Simba kuna viongozi. Mimi nasubiri Disemba ifike tuchujane.
Mpite nao.
Tuchujane tu.
Mwarabu, kumalizia. Unaona jezi zimetoka tatu hizi za Simba. Jezi gani pale unaona hii imeua kuliko zingine?
Mimi nimechukua zote tatu. Yaani kusichokijua na zote tatu na nishaziposti kwenye status. Jana jana nilitoa posa na miezi miwili nyuma. Nilipeleka posa nataka kuongeza math na mke wa pili. Posa haijajibiwa, nilivyoweka status tu. Baba mkwe kani text. Bwana, majibu yenu kesho na mahari ni kiasi kadhaa. Zote tatu ninazo.
Kwa sababu ya jezi tatu za Simba.
Shehe, hii kama unadaiwa bustisha, nenda kwa meneja wa mtandao husika, vaa jezi ya Simba. Kama umenyimwa mkopo na benki yoyote, vaa jezi ya Simba, nenda kamuone meneja. Kila kitu rahisi. Kama una mgonjwa wako anahangaika Muhimbili, yuko ICU, nenda kamtembelee, vaa jezi ya Simba.
Kama unataka kuomba kazi
Sijui umeelewa vizuri. Kama sijui kuna mfungwa uko gerezani kakosa dhamana, vaa jezi ya Simba, nenda kamuone DPP. Kila kitu hizi. Ikimpendeza Jayrutty, ikimpendeza sisi tunamuomba sisi kwa hiari yake, ikimpendeza na zile za mazoezi pia atuuzie.
kwamba zile ambazo zimeonekana pre-season,
Zile za pre-season zile pia atuuzie, tutazivaa na tunazitaka.
kwa maana zenyewe ni kali.
Shehe, alipewa kapewa bwana. Alipewa akapewa, Jayrutty kapewa.
Kapewa. Jayrutty kaja kukomesha ule mdomo mdomo wa Young Africans kuhusu jezi
Sasa hivi ukiwasikiliza wanasema zile za mazoezi nzuri kuliko hizi. Sasa zile za mazoezi za nani? Tunawauliza zile za mazoezi bora zingekuwa zile za mazoezi za nani?
za Simba zenyewe.
Sasa wewe yani umtaki mtoto huyu na mkubali huyu.
Ndio yale aliyosema ya asidi.
Jayrutty, tunakuomba tuko chini ya miguu yako, na zile za mazoezi zitie madukani, tunazitaka na tunazinunua.
Mwanangu, mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Kipato huleta majivuno, na dalili ya mvua tayari manyunyu yanamwagika.
Shukrani sana.
Karibu tena.